That Esma alituletea wiki iliyopita. Anyway, like I said, today I'm picking up on Esma. Next week I'll pick up on Mama Dangote. And I'm sorry guys, I know I said I'm going to try and keep on English, but I mix, mix, mix. I think Swahili inanoga more than English. You know, you understand what I mean? Anyway, I'm trying all my best. So, Esma amekuja ametuambia kwamba ndoa yake na Msizwa yeye alikuwa hajaikubali. She never accepted her marriage with her ex-husband Msizwa. That Esma came home. No, the mother called Esma. Mama Dangote called Esma and told Esma, kesho please, tomorrow come very early. Kesho kuja mapema sana. So Esma thought something has happened. So the next day, Esma rushed kwenda nyumbani kwa mama yake. When she was there, hey, akakuta watu wa kupika, wa kupaka piko, wa kupaka, wa kuchora. These people who make this piko, ina or whatever, this Swahili thing, yenye wanachora, the one which looks like tattoos, the flowers on the hands, on the legs, everywhere. She found those people there. So akaambiwa harusi ni kesho. Anyway, guys, kweli, kwani tunaishi dunia gani? Kwani tunaishi, which world are we today? How can I come home today? Then how can my mother call me, tell me, come home? Then when I go there, she says, tomorrow you're getting married. Excuse me? Which karne? This generation of today. Please excuse me. Esma ulikuwa unataka dada. If you ask me, Esma ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka that marriage. Just like you told us at the end, wewe ulijua umeolewa na Sonko, tajiri, tajiri lenye pesa. That's what you thought. Ulisema ulijua ulikuwa unaolewa na tajiri mwenye pesa. So that's the reason you accepted. Yeah. And I don't even believe that your mother actually would just plan everything for you. Like Mama Dangote looks more civilized. Eh? Huh? I don't believe so. And anyway, she can do it. If you come to think of what has been happening last week, she's capable of arranging the marriage. As long as she believes the man has a lot of money, I believe she can do it. Today, yani, nimekuja kuamini she can do it.
Naambiwa siku hiyo hiyo ndoa bwana harusi yuko nje anataka kuoa.
Kwa hiyo alitoa barua na mahari hapo hapo
Alitoa barua, alipomaliza kutoa barua mahari akawa hajatoa, anataka kuoa.
kabla ya mahari.
Ehe, mimi nikabidi niulize, kwani mahari iko wapi?
Msizwa alikuwa na sign zote za kwamba ako na mission ya kuaccomplish. But Esma still went in the marriage. Yeah. Because she thought, well, hata kama ni muuza unga, as long as ana easy na it doesn't involve me in it, who cares? As long as nina maisha mazuri. That's what I think she thought. Anyway, so you all listen and make up your picture. Yani we skiza alafu utajua what is true and what is a lie. I somehow kind of believe Malaika because if it's true, then maybe she would have had had problems with her marriage. Ama bwana yake pia angemquestion. I don't know anyway, but kama ndoa yako imekushinda, you might try to find out, to make up things to clarify, like to justify why you are running away. Yeah? But you don't want to say the real problem. Yeah? Anyway, it's okay guys. Just listen, put your comment down.
Na uzuri au ubaya, sijawahi kuwa na namba ya Msizwa. Hata hiyo namba ya Msizwa alinitumia kijana mmoja anaitwa Mau Platinum. Ndo alituma hiyo namba, sijui ni Mau, sijui ni nani ilimuomba, lakini nakumbuka hiyo namba ilitumwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinavyoongeleka, mtu anashindwa kubalance story kwa sababu kesharopoka, yamemtoka chuki zake baada ya kuona mimi sina time na vitu vingine navichukulia tu kama like I don't care. Anaamua kuongea tu, kuongea kunichafulia, kuwezi kunichafulia kistaili hiyo. Anataka kuaminisha watu kwamba mimi ni mchafu au ni muuni kiasi hiko. Siwezi nikafanya hivyo. Kweli naweza nikawa nafanya, lakini sio nikaenda kwa mume ambaye kamuoa wifi yangu. Sio hivyo. Yaani sijui kanifanyaje. Nafikiri labda au labda niseme labda ana matatizo ya akili.
Kwa wakati mwingine mtu anaropoka ropoka tu, inabidi achunguzwe. Tunaishi na mtu pengine labda ana matatizo ya ubongo au akili siku nyingi.
Lakini kama tunavyojua before, kama tunavyojua Esma tulishamshuku kwanza tangu kitambo kwamba amerudiana na Peti. Baba yake mtoto wake. So Esma alikuja akasema kwa Zamaradi, akasema no, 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 hawajarudiana. Yeye ni mzazi mwenzake, wanafanya tu kulea. Now, no big deal, hakuna chochote zaidi ya malezi. Ah, bwana ye, Malaika na yeye akakuja akatuambia wamerudiana na hilo lipo wazi, kila mtu anajua,
Kuna mtu asiyejua kama Esma ana mahusiano mengine sasa hivi na mtu aliozaa naye.
which we also know wamerudiana. And we also heard some those kind of stories hata before Esma got married to Msizwa. People were saying she's getting married so ndio atimize zile sheria za ndoa ya Kiislamu ndio aweze kurudiana tena na Peti. Unaelewa? So these stories sum up together, yani like she just went to the marriage with him. In fact, she said herself it was just a pleasure marriage, yani ilikuwa tu ni starehe, ilikuwa ni mkataba, ndoa ya wiki moja hatoki. But when she went to Zamaradi, I think she composed herself and she planned what she's coming to say. So she said completely different stories. But unajua ukiwa live, you don't plan what to say. You just say, go there, you are saying, you are talking, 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 unaongea, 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 hadi unajisahau unaongea vitu ambavyo ulikuwa hujapanga kuvisema. So I think that's what happened to Esma. Kwa live yake yenye aliingia, alisema vitu vingi sana ambavyo I think maybe she regrets later that she said the things. Alisema vitu vingi sana na pengine anajutia kuvisema. So this interview yake na Zamaradi, I think she just was trying to repair the damage yenye alijikosea mwenyewe. Yeah. So guys, tell us, what do you think about Esma? Is she telling the truth? Eh? Wabunge, naomba mtuambie mnafikiriaje ama mna mawazo yenu kumhusu Esma. Anasema ukweli ama anadanganya? Eh? Tupatieni ujumbe wenu hapo kwenye comments. And by the way, leo si mmenipenda sana, niko mtoto mzuri, yani nimefunika kila mahali, yani sijaonyesha chochote. Ah, lazima mnipende, nawapenda pia. Basi msisahau kusubscribe, kucomment na kulike, hata kushare. Mnakaribishwa nyote. Na by the way, tunawapenda sana because you have been showing us a lot of love. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Greetings from German. Tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.